Ni mambo ni matatu, tutamchukua, tutamrudisha, tutamvotia. Sisi kama watu wa coach alitusongesha hapo kwa mto, watu wengi wangekuwa wamekufa hapo, lakini sasa hawakukufa. Sisi tunasema tutamchukua, tutamvotia na tutamrudisha. Mambo ni matatu.
Niko kadi, si movement ya kutoa Ruto juu kila mtu ako na haki ya kutoa opinion yake. Mimi kwangu, mimi ni Gen Z na mi kura yangu ni ya Ruto na wenzangu pia wenye najua wenye tuko kadi na kadi ni kwa Ruto. Mi kwanza nilifaidika sana kwa ile ilikuwa watu walienda State House, nilipatiwa pikipiki yangu na Ruto. Mi sikuwa na own anything, sasa na own pikipiki na logbook ni yangu.
Na tuko nyuma ya President William Ruto. Na mimi nataka kuongea on behalf ya Wakikuyu na ama society ya Wakikuyu. Mimi ni Mkikuyu kutoka Nyeri, na tuwache kuongelelewa, sisi ndio tunajua, na tutaki siasa ya ukabila. Na sisi tunasema siasa ya ukabila ni siasa nini? Siasa duni. Tunasema sisi kama wamama wa Tutam Brigade tuko na kabila zote hapa, tumeshikana kwa mlengo wa kabila zote. Sasa huwezi kuja kuniambia nipige jirani yangu. Sisi tunasema tuko na William Samoei Ruto, tunaanza Nairobi, tunaingia Murang'a, Nyeri, Karatina, kila mahali tunaingia kama national level, na Mungu awabariki.
Sisi kama Tutam Brigade tumekataa ukabila Nairobi. Kabisa. Tumekataa ukabila Kenya. Kabisa. Tumesema rais lazima aheshimiwe. Yes. Na hataheshimiwa kwa maneno peke yake. Ataheshimiwa kwa sababu tutaonyesha ile kazi ambayo amefanya. Rais anakuja na scorecard, wale wanakuja na maneno. Sisi tumeamua hatutaenda kwa maneno, tutaenda nyumba kwa nyumba, tutaenda kwa masoko, tutaenda pale Ushago Murang'a, tuwaongeleshe na Kikuyu, tuwaambie barabara ambazo rais amejenga, tuwaambie affordable housing ambazo ziko pale Murang'a. So si Tutam Brigade tunasema ni two term. Ni two term. Ni two term. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Na chama ni gani? UDA. Nairobi tunasema chama ni gani? UDA. Tunarudi mashinani kuambia chama ni gani? UDA. Na tunasema rais Nairobi ni Ruto. Na tumesema lazima aheshimiwe. Sisi Tutam Brigade, hii ni national movement ambayo ina support William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu. Sisi tunamsupport arudi mara ya pili 2027 ambayo ni next year. Na ndio maana sisi kikundi yetu inaitwa Tutam Brigade. Sisi mandate yetu ambayo tuko nayo, tunataka kuelezea William Ruto leo rais wetu kwamba tumeona unafanya kazi mzito sana ya kuzunguka ukiambia watu kazi ambayo unafanya. Tutam Brigade ni young mothers, Gen Z madem na wamama ambao wameshikana kwa lengo ya kuelezea Wakenya scorecard yako, ile kazi ambayo umefanyia Wakenya. Yes. Na tumeanza already na tunaelekea nationally. Next month tuko Homa Bay, tunaenda Murang'a, tunaenda Kiambu, tunaenda Nyeri. Tunataka watu wote wajue kazi ambayo rais wetu anafanya. Tutam Brigade ni kikundi ambayo saa hii tunaongea Nairobi tuko more than 5,000 ambao wako branded kama hawa. Hawa ni ward representative only, wawili kwa ward, 85 wards. So kwa hawa leo ni 205 peke yake. Nairobi mzima tumeingia kila kitongoji duni, tumeingia kila ward, kila polling station, tukitaka kuhamasisha watu ile kazi rais anafanya. Kama area yako kuna soko inajengwa na we ni mama unauzia kwa barabara na hujui ni haki yako kupata hiyo soko, sisi tunakuja kukuelimisha, tukuambie kazi ambayo rais anafanya. Rais ametufunza kitu moja, kwamba anapigana na wale watu kwa kazi. Yeye anaonyesha kazi ambayo amefanya, wale wanakuja kwa kelele. Na sisi kama young mothers ambao ni wa Tutam Brigade tumeshikana kwa kauli moja kusema kama rais anafanya kazi na nyinyi mmeamua mnafunga masikio hamutasikia, tumesema mkome ukabila.
Mimi ni beneficiary wa nyumba ya Boma Yangu, nyumba ambazo zililaunchiwa pale Mukuru. Mimi ni mmoja nilifaidika, na ndio maana niko ground kuimba two term. Ruto ako sawa kabisa, project zake ni real. Tuliregister, tukaingia kwa nini, kwa hiyo story ya Boma Yangu, na wakati tulimaliza hizo procedure zote, hapo tulipewa kitu inaitwa offer letter, na pale mtu akakuwa handed over nyumba yake. Mimi ni beneficiary, niko na bed sitter yangu, block ni AM 801.